Tabora, karibu Toronto.
Na yote haya tunayoomba utufikishie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Zaidi ya wakulima 200 kutoka mikoa 10 ya Tanzania bara kupitia mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA wanakutana wilaya ya Igunga kwa lengo la kujengewa uwezo wa uongozi ndani ya vikundi kwa ngazi ya wilaya na mkoa ili kuleta tija kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo na uvuvi. Mwenyekiti wa MVIWATA Taifa Steven Ruvuga anasimama kwa ujasiri mbele ya mgeni rasmi na kwa viongozi hawa wa wakulima na kueleza mafanikio na mchango mkubwa unaofanywa na mtandao huu tangu ulipoanzishwa miaka 30 iliyopita.
Mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe, kauli mbiu ambayo inatoa msukumo kwa wakulima kuona kwamba wana jukumu la kwanza la kujiletea maendeleo na kujipigania. Taasisi hii imejenga makao makuu yake yenyewe kwa gharama zake, yako Morogoro. Imeanzisha kituo cha redio MVIWATA FM kwa gharama zake ambacho kinatangaza katika wilaya zisizopungua 20 Tanzania. Ina vituo vyake vya mafunzo hususani katika maeneo ya mkoa wa Morogoro na vingine tumeanzisha Njombe na Manyara. Lakini vile vile ni taasisi ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa sana katika mikakati mbalimbali ya kiserikali. Kwa mfano nikufahamishe, soko la Kibaigwa limejengwa na taasisi hii. Ukienda Mbarali, soko la Igurusi limejengwa na taasisi hii na masoko kama hayo yasiyopungua 10 katika maeneo mbalimbali mkoa wa Rukwa na sehemu mbalimbali za Tanzania.
Pamoja na mafanikio haya, kilio kikubwa cha wakulima hawa kupitia mtandao huu wa MVIWATA kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kupitia risala inayosomwa na Kurwa Sylvester Lucas.
Swala la umiliki wa ardhi kwa wakulima wadogo, mfano gharama za kupimiwa ardhi na kupata hati miliki kwa mkulima mdogo bado ni changamoto, kwa maana ya gharama na muda mrefu kupata hati. Mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mengi yamekuwa yakisababisha kukumbwa na ukame mara kwa mara. Mifumo ya utoaji mikopo kwa wakulima wadogo si rafiki, bei za zana za kilimo kuwa juu, tozo za ushuru wa mazao kwa mkulima mdogo bado si rafiki, kutoka shambani kwenda nyumbani na nyumbani kwenda sokoni. Ombi letu la management ya MVIWATA, tunaomba itusaidie kuhakikisha kwamba redio ya MVIWATA FM inasikia katika maeneo yote nchini, kwani kupitia redio hii tunayo fursa kubwa ya kubadilishana uzoefu katika kuzalisha na vilevile kwa kuhamasisha kuelimishana wakulima juu ya fursa mbalimbali zilizopo na teknolojia mpya zinazotolewa na wataalamu kutokana na tafiti zinazofanywa ili kuongeza uzalishaji na kukuza uchumi kwa ujumla.
Pasipo amani na utulivu hakuna chochote kinachoweza kufanywa na wakulima hawa. Na hapa ujumbe wa ukatili unaotolewa na Afande Ida Joni, makamu mwenyekiti SMAUJATA wilaya ya Igunga.
Kama watashindwa watoto wako kujifunza mema kutoka kwako, wakajifunza masuala ya ukatili, wakajifunza habari za magomvi, hata ukienda kuwashirikisha kwa habari ya kilimo, uvuvi, ufugaji, hawawezi kusikia kwa sababu walichojifunza kwako ni vitu ambavyo havina manufaa kwao. Nitumie muda huu kutoa wito kwenu, kama ambavyo mmeweza kuja hapa, mtusaidie mnapoenda kwenye maeneo yenu, muhakikishe kwamba mnajilinda kuanzia nafasi zenu kama wazazi, kuhakikisha kwamba licha ya watoto kurithishwa masuala ya maendeleo, lakini tunawarithisha pia mambo mema ya kimaadili, waweze kumtii kwanza Mwenyezi Mungu na watutii sisi, na ndipo ambapo tunaweza kufanikiwa katika jitihada hizi tunazoenda kuzifanya.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya ya siku mbili, mkuu wa wilaya ya Igunga Mheshimiwa Sauda Mtondoo anawahakikishia wakulima hawa kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango wa wakulima na inaendelea kuboresha mazingira mbalimbali ili kufanya kilimo kisionekane kuwa ni adhabu, bali ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa nchi na wa mwananchi mmoja mmoja.
Sekta ya kilimo ni sekta muhimu na ndiyo uti wa mgongo wa taifa letu katika uchumi, lakini katika swala zima la usalama wa chakula. Tunaona tuko salama, tuko tulivu, tuna amani, tunaendelea kufanya shughuli zetu mbalimbali za kiuchumi pamoja na mengine yote, lakini kubwa ni kwa sababu tuna usalama wa chakula. Chakula kipo cha kutosheleza kwa mahitaji ya taifa letu. Tumeona kabisa kwamba hali ya hewa imekuwa haitabiriki sasa hivi.
Kilimo chetu kwa asilimia kubwa tunategemea mvua, na katika bajeti iliyopita kama imefuatilia, pesa nyingi imetengwa katika kujenga mabwawa ya umwagiliaji, na katika wilaya yetu tu hii ya Igunga tunayo mabwawa ambayo yanajengwa, na katika hilo serikali pia imeleta watendaji wawe maafisa wa umwagiliaji katika kila wilaya wapo, ili tunapotekeleza, tunapokamilika mabwawa haya kuyajenga, wawepo wasimamizi katika kuona namna bora ya utumiaji wa hayo mabwawa katika kumwagilia mashamba yetu. Kwa hiyo maafisa tayari wameshaanza kuletwa wilayani. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo serikali inazifanya katika kuona namna ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili ile tija ambayo serikali inaitarajia kupitia nyinyi wakulima iendelee kuboreka na tuweze kuzalisha kwa wingi zaidi.
Mafunzo haya yanawakutanisha viongozi wa wakulima kutoka katika mikoa ya Kigoma, Mara, Mwanza, Shinyanga, Singida, Simiyu, Geita, Katavi na mwenyeji Tabora. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.